Msiwe na oga. Kuanzia hapa na huko mnakokwenda hakutotokea lolote la kuwaogopesha. Wala tahzanu, wala msiwe na huzuni. Kuanzia hapa na huku mnakokwenda halitotokea kwenu jambo litakalowapa huzuni. Mko vizuri, mmeishi vizuri, mmemalizia vizuri. Kwa hivyo bila shaka mnakokwenda mtakwenda kwa utulivu kabisa, hakuna woga wala huzuni. Wa abshiru bil janna, na tunakubashirieni, kuweni na matumaini, kuweni na furaha, nyinyi ni watu wa peponi. Allati kuntum tuadun, pepo ambayo maisha yote mlioishi duniani mlikuwa mnaahidiwa hivyo, yani mkifanya hivi nyinyi mtaenda peponi. Kwa hiyo nyinyi mmefanya vile mlivyoagizwa, bila shaka mmefaulu, mmepatia, mmefanya sawa, mtaenda peponi. Alafu Allah anasema kwenye aya inayofuata, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala anatuhutubia sisi binadamu tulio hai leo duniani. Nahnu awliyaukum, sisi ndiyo mawalii wenu, yani Allah ndiye walii wetu mkuu. Wallahu waliyul mu'minin, Allah ndiye ulil amri, ndo walii wa watu wenye imani. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndiyo watawaliaji wa mambo yenu kwenye maisha yenu yote ya duniani na maisha ya huko akhera mnakoenda kuishi milele. Ni sawa sawa na ile aya inayosema inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Mko duniani mmepewa vipaji vingi vikubwa, muna akili, mna uwezo wa kubuni, kupanga mambo, lakini hamjaachiwa uhuru wa kupanga mwenendo wa maisha, mfanye mtakavyo. Akili zenu, ubunifu wenu ukubaliane na kile mnachopangiwa. Sasa inna alaina lalhuda, kama ni mwongozo, jukumu la kukupeni nyinyi mwongozo wa kutawalia maisha yenu ya duniani ni letu. Hatujakupeni uhuru wa kubuni mambo mfanye mtakavyo nyinyi, kwa sababu mna akili. Muongozo ni ule unaotoka kwetu, nyinyi muutabikishe, yani muutie kwenye matendo. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na sisi ndio tunaostahiki, yani tuna haki ya kukupangieni mambo ya ulimwengu wa milele akhira mnakokwenda, na pia haki hiyo ni yetu sisi ya kukupangieni mambo yenu ya hapa pamuda mnapoondoka. Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Suala la kukupeni muongozo ni jukumu letu, sio nyinyi mtunge muongozo wa kuendesha maisha yenu. Wa inna lana lalakhirata walula, na sisi ndio wa kukupangieni mambo ya huko akhera mnakokwenda kwenye maisha ya milele, na pia ndo wa kukupangieni maisha yenu ya muda ya hapa. Kwa hiyo alivyosema nahnu auliyaukum, ina maana hiyo, mawalii, wapangaji, wasimamiaji wa mambo yenu yote ni sisi tuliokuwekeni hapo, na hawako wengi, ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndo mawalii wenu kwenye maisha ya duniani hapa na maisha yenu ya akhera. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, huko kwenye maisha ya milele mtapata kila kinachotamaniwa na nafsi zenu, na huko kwenye maisha ya milele mtapata kila mtakachoomba. Yani we ukiagiza tu nataka kitu fulani, huko kinapatikana. Nuzulan min ghafuri rahim, hayo ni maandalizi aliyoyafanya Allah mfalme mwenye uwezo kwa ajili ya waja wake waliofanya vyema wakaondoka duniani wamepatia. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, watakaoishi kiucha Mungu duniani watakaporudi kwa Rahmani wataishi kwenye maisha ya fahari, kwenye ardhi yenye mashamba makubwa na ardhi yenye rutuba inapita mito chini yake. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadirin, kwenye makazi ya uhakika mbele ya mfalme mwenye uwezo mkubwa. Yani watu wema wote walioishi duniani kwa kufuata maelekezo ya Mola wao, wakirudi kwa Mola wao akhira, wanakuwa ni kama members of royal family, wanakuwa ni watu wanaoishi kwenye ufalme. Na yule Mola wao aliyemwabudu hapa mpaka akaridhika, ndiye atakayekuwa mkaribishaji wao, kawaandalia makazi mazuri kwenye maisha yao ya milele. Allah atufanikishe na sisi tuwe ni miongoni mwao. Lakini kama alivyosema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, kasema maneno mengi akiwahutubia waumini, lakini katika maneno yake mengi akatumia phrase moja, sentensi moja, kawaambia masahaba maneno ambayo na sisi ndo tunaambiwa, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Sila ni bidhaa ambayo iko sokoni au dukani, kuna mtu ataihitaji. Kwa hivyo ili aipate bidhaa hiyo anatoa gharama au thamani yake, anakwenda kununua. Sasa kama kwamba sisi hapa duniani tuko kwenye soko fulani hivi, dunia ni kama soko, watu wanafanya business zao. Muda wa soko ukimaliza, watu wote wanaondoka, wanaenda kutumia walichokipata, wafanya biashara, wachuuzi wadogo wadogo, wauzaji wa jumla, walaji wanaotafuta tu chakula. Kila mmoja anakuja sokoni anatafuta mahitaji, alafu anarudi kwenda mahala ambapo atatumia yale mahitaji yake. Kwa hiyo wanakwenda sokoni kwa ajili ya kutafuta bidhaa mbalimbali, halafu wakimaliza hawakai pale sokoni, wanarudi kwenda kutumia bidhaa walizotafuta pale kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo na dunia, tunakuja duniani kila mmoja kwa muda wake aliyopangiwa. Wengine wanakaa hapa muda mfupi tu, miaka 20 kaondoka. Wengine wanafikia mpaka ardhalul umri, wanapewa muda mwingi sana wa kuishi hapa. Lakini cha kusikitisha, wengine wanapewa muda mfupi wa kukaa duniani, wanautumia muda wao vizuri, mpaka wakiondoka wanapongezwa kwamba wamefanya matumizi mazuri ya wakati. Na wengine wanapewa muda mrefu sana mpaka unamaliza, wanaondoka hawajafanya lolote la maana. Wanakokwenda hawakutayarisha kitu, pamoja na kupewa muda mwingi wa kukaa duniani. Watu wote haswa sisi tunaoambiwa Waislamu au waumini, tukiulizwa tunaamini kuna pepo, tunaamini kuna hisabu, tunaamini kuna malipo. Lakini kile ambacho kitakwenda kusababisha alipwe huko anakokwenda, hapa hakitafuti, hafanyi. Muda unapotea, anatumia time nyingi, lakini hanufaiki na time yake. Kwa hiyo Mtume katuambia Allah kanadi bidhaa yake, lakini bidhaa yake ni ghali, haipatikani kwa dezo, haitolewi bure. Ndo kasema maneno hayo baada ya hutuba ndefu. Ala, tambueni, inna silata Allahi ghalia, hakika ya bidhaa aliyoinadi Allah ni ghali, yani very expensive. Bidhaa aliyoinadi Allah ni ghali. Bidhaa yenyewe ni maisha ya milele peponi, pepo nzuri kwa kusimliwa.
Lakini gharama yake ni kuyafanya mambo ambayo baada ya kupimwa thamani yake na ukalipwa ya kuwezeshe kuingia huko peponi. Wengi hatuefodi hizo gharama. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatuhamasisha tujitahidi kama vile tunavyojitahidi kutafuta nyumba nzuri. Nyumba nzuri ina gharama kubwa. Kama tunavyotafuta magari ya kifahari yana gharama kubwa. Gari zipo za milioni 3, milioni 5, lakini mtu atataka gari ya milioni 200, 250 ndo aonekane kwamba yeye ana gari. Huyo gari mwenye gari ya shilingi milioni 5 na yeye ana gari, lakini mwingine haitaki, ila anasema ile si gari, anataka ya milioni 200, milioni 300 au zaidi ya hapo. Na akhera ni hivyo hivyo. Kuna janna, ndiyo kuna janna, lakini utayafanya yale ya kukupatisha hiyo janna? Yapo yanampita tu pembeni, wala hayashughulikii, hayafanyi mtu yale yatakayomuwezesha baada ya kuondoka hapa aende janna. Kwa hiyo anataka maisha mazuri ya akhera, lakini hajihusishi kwa lolote kufanya zile sababu za kumfikisha huko, kupata mafanikio ya akhera. Kwa hiyo bidhaa ipo inanadiwa, kila mtu anaitamani, lakini ni ghali, wengine wanashindwa gharama yake. Wala gharama yake si pesa wala chochote, wanashindwa gharama yake. Sasa gharama ya maisha ya milele ya akhera ni taatullahi, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aliyoyaagiza. Lakini kwa sababu binadamu kaumbwa ana uwezo wa kufikiri, kupanga na kutoa maamuzi, halafu anasoma anajisikia kapata elimu, msomi, anachuma, anafanikiwa, anajisikia tajiri, ghaniyun, basi lazima anakuwa anafurutuada, anachupa mipaka. Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Lakini pia jengine ni kwamba hata kama utakuwa wewe ni mtiifu, umeamini na unatenda kwa mujibu wa imani, kanuni ya maisha ya duniani haikubali kuwa wewe ni muumini kama unavyojitangazia au unavyojionyesha, halafu usipewe mtihani, kwa sababu unachokitangaza au unachokionyesha lazima patafanyika majaribio ya kuthibitishwa hicho unachodai. Patafanyika majaribio kuthibitishwa hicho unachodai. Kwa mfano katika Qur'ani sura ya 29 aya zake 3 za mwanzo. Sura ya 29 ni Suratul Ankabut. Aya zake 3 za mwanzo Allah amesema baada bismillahir rahmanir rahim, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Hivi wanadhania watu, ahasiba nasu, wanadhani watu, an yutraku, wataachwa tu hivi hivi, an yaqulu amanna, wajitangazie kwa midomo yao tumeamini, si waumini, si waumini. Wanadhania wakishasema si waumini wawe regarded kama watoto wa mfalme, watunzwe kwa sababu wamesema, basi yasikilizwe tu maneno yao, sisi waumini. Wahum la yuftanun, wasipewe mitihani. Testi ni jambo muhimu, hata kama unasoma na wewe ni mwerevu darasani, lakini kanuni ya masomo ya shule lazima kutakuwa kuna midterm tests au examinations na kutakuwa kuna annual examinations. Lazima ufanye mtihani, kile ulichosoma ukafanya revision, umekifahamu vizuri, mtihani ndo utathibitisha uwezo wako na kiwango chako cha kufahamu masomo uliosoma. Na imani nayo ni hivyo hivyo.
Kadiri ukijifanya una amali, una imani kubwa na unatenda amali nyingi za kheri, Allah anasema basi kadiri unavyojitahidi zaidi ndivyo unavyopewa mitihani mikubwa zaidi. Yubtala nasu ala qadri imanihim, watu duniani hupewa mitihani, yani lazima upewe mitihani. Watu hupewa mitihani kwa kiwango cha imani zao au kwa kiwango cha dini yao. Sasa Allah anasema ni jambo la lazima maisha ya Muislamu duniani apewe mitihani. Sasa nyinyi mnadhania muachwe tu hivi hivi, mujitangazie sisi waumini bila ya kupewa mitihani? Ni jambo muhali. Kwa hiyo ughali katika mambo ya ughali wa pepo ya Allah lazima ufaulu kwenye hii mitihani pia. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika tuliwapa mitihani waumini wa umma zilizopita, waliokuja kabla ya hawa waumini wa sasa, wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waumini wa huko zamani walipewa mitihani kwenye dini ili fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, kwa kupitia mitihani Allah huwatambulisha hapa duniani watu, kwa sababu wenyewe hawajuani. Watu wakimtazama mtu kwa muonekano wake watampasisha huyu ni mtu fulani. Watu wakimsikia mtu maneno yake watajiridhisha, waseme kwa mujibu wa alivyosema huyu ni mtu wa aina fulani. Lakini hivi sio vigezo mbele ya Allah. Maneno unayosema na vitendo unavyofanya si vigezo. Kuna mitihani hutokea kwa waumini, hii ndo inatathminisha, inawafanya watu wa judge huyu ni mtu wa aina gani. Yeye mwenyewe Allah anajua, lakini mitihani akiileta inawasaidia nyinyi wenyewe hapo mjuane. Ndio maana akasema wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah huwa anawatambulisha kwa kupitia mitihani waliokuwa wa kweli kwenye maneno yao na kwenye vitendo vyao. Wala ya'lamanna alkadhibin, na kwa kupitia mitihani ndo huwa anawatambulisha waliokuwa waongo, wale wanaodai kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo idadi inaweza ikaonekana kubwa, eneo hili Waislamu ni wengi, lakini wote Waislamu, wote waumini? Allah huleta mitihani yake ikawatofautisha watu wakajulikanwa, huyu kweli, huyu si kweli, huyu sawa, huyu sio sawa sawa. Aya hizi ziliteremka kuhusiana na zoezi la hijra. Mtume alifanya kazi ya da'wa Maka kwa takriban miaka 13. Hakuwa na mafanikio makubwa ya kusimamisha jamii ya Kiislamu Maka, kwa sababu Maka ilikuwa inatawaliwa na washirikina, na washirikina walikuwa hawaukubali Uislamu wake, walipinga dawa yake. Baada ya miaka 13 Allah akamwagiza mtume wake ahamie Madina. Yalishaandaliwa mazingira Madina, watu wa Madina wakaukubali Uislamu na wakakubali kumuhami mtume, wakakubali kumnusuru. Kwa hiyo Waislamu wote waliokuweko Maka wakaagizwa wahame mahala ambapo hawawezi kuutekeleza Uislamu wao vizuri, kwa sababu umepigwa marufuku, wanabanwa, hawana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo waliokuwa na uwezo kidogo na wanaojiamini wakahama mwaka huu wa kwanza, wakaelekea Madina. Na kuna watu walihama mwaka mzima kabla ya mtume kuhamia Madina. Baada ya mtume kuhamia Madina, akatoa agizo kule Madina, hawezi kukubaliwa kuwa ni Muislamu mtu atakayeishi Maka wakati uwezo wa kuhamia Madina anao.
Yani ili awe Muislamu akubaliwe anayoyafanya, atoke kwenye mji wa ukafiri ahamie kwenye mji wa imani. Kwa hiyo lile agizo la hijra lilikuwa ni faradhi, ni lazima. Kwa hiyo watu waliokuweko Madina wakawaandikia barua ndugu zao walioko Maka, kuwahamasisha, kuwasisitiza wahame Maka na wahamie Madina, na wakawanukulia alichosema Mtume kwamba Uislamu wenu utakuwa una mashaka endapo hamtohamia Madina. Kwa hiyo watu wakatoka Maka wakaambizana, na ilikuwa Maka, serikali ya Maka imepiga marufuku watu kuhama. Wanajua walichowafanyia kwa muda wa miaka 10, na wakaona kitendo hiki kitatugharimu, watakwenda huko waunde nguvu, halafu watakumbuka kilichojiri hapa, waje walipize kisasi. Kwa hiyo walikuwa hawakubali watu wahame Maka, wanapigwa marufuku. Kwa hiyo wale waliopokea barua kutoka kwa ndugu zao wahamie Madina, waliofanya ujasiri wakaondoka, walizingirwa njiani na wakakamatwa, wakarudishwa Maka. Waliporudishwa Maka, sio walirejeshwa kama maharusi, walirejeshwa na adhabu kali, kama mnavyojua ada za waliokuwa wanasilimu Maka. Waliwatesa sana. Kitendo hiki kikapelekea wengine imani zao kuregarega, wakasema sisi tuko kwa ajili ya Allah. Allah ana uwezo wa kila kitu, tunahama kwa ajili yake, halafu yanatufika ya kutufika. Wengine wakaazimia mpaka kuritadi, bora kwa kutafuta salama yetu tukubaliane na hawa jamaa yaishe. Likatoka agizo jingine kwamba, yani aya hizi ziliposhuka za Suratul Ankabut, watu wanadhania wataachwa waseme mdomoni tu tumeamini, wasijaribiwe. Yani ukipewa mtihani kidogo ndo wanasema basi na dini yenyewe kama ndo hivyo, mie basi naachana nayo, bora nikubaliane na hawa jamaa. Wenzenu waliopita kabla yenu walitahiniwa baada ya imani, mpaka Allah akaweza kuwatambulisha kwenye jamii zao waliokuwa waumini kweli ni nani na waliokuwa waongo ni nani. Sasa na nyinyi tengenezeni mazingira muonekane ni waumini waongo, sio wa kweli. Aya hizo waliponukuliwa wakaambizana wenyewe, maana watu wenye sifa zinazofanana wanajuana. Wakaambizana, sasa aya hizi zitapelekea mwisho mbaya sisi kwetu, kwa hiyo tujipange tuondoke, lakini tuondoke kiaina. Mara hii tunaondoka, lakini hatuondoki kike, tunaondoka tumejipanga vizuri. Wakituzuia tunapigana nao, aidha tufe au tufanikiwe, tuvuke tuende upande wa pili. Wakafanya hivyo Waislamu waliokuwa wameficha imani zao Maka kwa sababu ya kuogopa fitna, wakajipanga wakaondoka kuelekea Madina. Kama kawaida wakazingirwa. Walipozingirwa walishajipanga kama walivyojitayarisha, wakapigana. Kwa hiyo waliondoka hapo baada ya kupigana, waliokufa wakafa, lakini wengine wengi walifaulu, wakashika njia yao wakaelekea Madina. Kitendo hichi kilichofanyika hapo ndo Allah akateremsha aya nyingine, aya nambari 110 na 111 kwenye sura ya 16. Akasema sura ya 16 ni Suratu Nahl. Thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu, kesha hakika ya Mola wako ewe Muhammad kwa wale ambao walifanikiwa kuhama kufanya hijra, wakatoka Maka wakaja Madina baada ya kufanyiwa fitna, yani wale walohama wakateswa wakarejeshwa, halafu hatimaye wakafanya maamuzi tena, sasa hivi tunaondoka kiume, wakateswa wakapigana.
Allah akawasifia kwamba pale wamefanya maamuzi ya busara. Thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu, kesha hakika ya Mola wako kwa wale ambao walihama kwenye mji wa ukafiri wakaelekea kwenye mji wa Uislamu baada ya kufanyiwa fitna, baada ya kuteswa. Thumma jahadu wasabaru, halafu wakajitetea, walipambana na wakaonyesha uvumilivu wao. Hawakusema bora tukubaliane nao yaishe, walisema sasa hivi hapa ni kupigana, aidha tufe au tuvuke. Allah kasifia kile. Thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Kisha hakika ya Mola wako kwa wale ambao wamehama kuhamia Madina baada ya kufanyiwa fitna, baada ya kuteswa, halafu wakasimama kidete, wakajitetea na wakasubiri, wakaonyesha uvumilivu. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, min ba'diha, baada ya tukio walilolifanya, la ghafuru rahim, ni mwenye kusamehe na mwenye rehema kwao. Atawasamehe yote yaliyojiri na kawarehemu, kawatoa kwenye maafa, kawapeleka kwenye mafanikio. Binadamu huwa anadhania kwamba huu msamaha atauona hapa hapa duniani, au rehema ya Mungu lazima aione hapa hapa duniani, aithibitishe. Allah akasema kwenye aya nambari 111 sura ya 16, yauma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, faida ya wanachokifanya waumini baada ya maneno yao na vitendo wanavyovifanya watakuja kuiona kwenye ulimwengu ujao. Yauma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, siku ambayo kila nafsi itahudhurishwa mbele ya Mola wake ijijadili yenyewe. Yani nafsun tujadilu an nafsiha, mtu anajadili mambo yake mwenyewe, matendo yake mwenyewe. Kwa nini ikasemwa hivi? Ndiyo, imesemwa hivyo makusudi, kwa sababu fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, likishapulizwa baragumu watu wanafufuliwa kutoka makaburini mwao. Hapazingatiwi nasabu za watu siku hiyo, wala hao watu wenyewe hawatotafutana. Hakuna mtu atasema nitafute wanangu tupange mashauri ya pamoja, tusaidiane fikra. Wala hakuna mume atasema nitafute mke wangu, wala mke atasema nitafute mume wangu, hata kama waliishi kiimani na wamependana sana. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, hiyo ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, mama yake na baba yake, mkewe au mumewe na wanawe. Watu hawatotafutana. Kwa hiyo kila mtu akishatoka kaburini kwake, yeye na lake mwenyewe peke yake, hamtafuti mwingine, hamsaidii mwingine. Hata kama yeye ataomba msaada hasaidiwi. Ndio maana Mtume akasema bidhaa ya Allah ni ghali, na wewe mwenyewe ndo unatakiwa hiyo uinunue. Hakuna msaada, watu hawasaidiani huko kifamilia, wala mwajiri na mwajiriwa hatotafuta mwajiri waajiriwa wake, wala mwajiriwa hatotafuta bosi wake. Kila mmoja na jambo lake mwenyewe siku hiyo. Watuwafa kullu nafsi ma amilat, na kila nafsi italipwa kile ambacho duniani ilifanya. Wahum la yudhlamun, na watu hawadhulumiwi. Hawadhulumiwi kwa kupotezewa baadhi ya mema yao wakaambiwa haya hayaonekani, hayapo. Wala hawadhulumiwi kwa kusingiziwa makosa ambayo hawajayafanya, kwa sababu wamekera, wamechukiwa, wakabambikiziwa. Mambo hayo huko hakuna. Kile ambacho hapa ulifanya hata kiwe kidogo, huko unakikuta. Sasa huu ni uwanja mpana, lakini ni mahala pa muda. Hapa ndo pa kuchuma kile ambacho huko kwenye maisha ya milele kitakwenda kukusaidia. Ukizembea hujamdhuru yoyote, unajidhuru mwenyewe. Uzembe wako utakugharimu wewe mwenyewe.
Na hata ukijinadi mimi ni Muislamu haitoshi, huwezi kukwepa mitihani, lazima utapewa mitihani. Kwa mitihani ndo utafahamika wewe ni nani na una kiwango gani, thamani yako ikoje. Sasa basi, dini si mali ya mtu binafsi. Dini ni mfumo wa maisha aliyoupanga yule walii wetu. Tunasema nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Yeye kasema inna dina inda Allahi alislam. Dini ni mwenendo wa maisha, the way of life. Na mwenendo wa maisha unaihusu jamii pana. Nyote mnatakiwa mwende kwenye nidhamu maalum, mfumo maalum. Kwa hiyo huu mfumo unatakiwa uwe implemented kwenye jamii pana. Sio kila mtu afanye analolitaka, afanye kama anavyojisikia. Mtihani wetu uko hapo. Maisha yetu yakubaliane na dini, na dini ni mwenendo au mfumo wa maisha aliyoupanga Muumba. Hapa duniani unatakiwa uonekane kwa vitendo. Yale aliyoagiza mpangaji wetu, Mola wetu, walii wetu, yanatakiwa yaonekane practically, tunaishi nayo, tunayafanyia kazi. Kwa hiyo kuna majukumu yanamuhusu mtu mmoja mmoja binafsi, kwa hayo ndo anaenda kuulizwa mwenyewe, lakini kuna majukumu mengine lazima yatendeke kwenye jamii nzima, mujtamai uwe uko kwenye mfumo na nidhamu maalum. Na ndo maana zikaja zile sharia kama kwenye sura ya 4 Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Enyi waumini. Sasa hii ni addressed speech kwa tapo la watu Waislamu wenye dini wote kwa ujumla, wanasemezwa kwamba wawe na mfumo maalumu wa maisha yao, na huu mfumo lazima uwe una mambo ya uongozi, usimamiaji wa jamii pana. Nyote kwenye jamii munatakiwa muwe watiifu kwenye amri za Allah, huyo ndo overall in charge, na mnatakiwa muwe na tabia ya taa kwa mtume wake aliyemtuma. Allah huwa anamtumia huyu mtume wake, ndo kiongozi wenu nyinyi nyote. Wa ulil amri minkum, mtume naye kwa sababu ni mtu kaishi, muda wake umeisha, kafariki. Alipofariki watu walichagua viongozi wa kuiendesha jamii ya Waislamu. Kwa hiyo pahala panapo kiongozi, taa ya kiongozi huyo ni lazima, endapo tu atakuwa anaamrisha lile aliloliamrisha Allah na alilofundisha mtume wake. Kwa sababu kama kaagiza huyu kiongozi wenu amri, katoa amri inayotoka kwa Allah, musiangalie kaitamka nani, iangalieni amri yenyewe inatoka wapi. Mkiasi amri ambayo imetoka kwa Allah kwa sababu tu kaisema fulani hamumpendi, mmemwasi Allah, kwa sababu huyu fulani msiyempenda aliyoyasema siyo yake. Kakataza jambo kiongozi wenu, katazo ambalo huku kwa Allah na mtume wake ndiyo limekatazwa. Nyinyi mkasema kwa sababu kakataza fulani, sisi ili hatutii. Hamkumkomoa aliyekataza. Angalieni katazo hilo linatoka wapi. Mkimwasi mtu kwa sababu hamumpendi tu, lakini aliloagiza ni sawa, ni haki, mmemwasi mwenye hilo ambalo limekatazwa au limeamrishwa. Kwa hiyo taa kwa Allah ni lazima, haina mjadala. Taa kwa mtume ni lazima kwa waumini, haina mjadala. Taa kwa kiongozi ulil amri ikiwa inawafikiana na Allah na mtume wake, haina mjadala. Ndio maana tamko atiu limekaririwa kwa Allah na mtume wake, kwa sababu hao hawana labda hapa kakosea au vipi. Kwa Allah na mtume wake taa ni lazima. Kwa ulil amri hili neno halikukaririwa, haikuja wa atiu ulil amri minkum, imekuja wa ulil amri minkum. Kama mnavomtii Allah na mtume wake, Mnapaswa mumtii na ulil amri, anayemtii Allah na mtume wake. Minkum, kwa maana muumini mwenzenu kaagiza agizo kwenye dini, hampaswi kumwasi, mtekeleze hilo aliloagiza. Fa in tanaza'tum fi shay'in, kwa sababu muumba anajua madhaifu yetu, panaweza pakatokezea nizaa, mkizozana kwenye jambo, ndiyo mnaye kiongozi, lakini aliloagiza lina mitazamo tofauti kwenye jamii husika, likaleta mgawanyiko, basi hilo jambo mtakalokuwa mmezozana, faruduhu ila Allahi warasuli, lirejesheni kwenye kitabu cha Allah na lirejesheni kwenye muongozo wa mtume. Huko lazima mtapata tu jawabu yake. Wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, chochote ambacho nyinyi mtakhitilafiana hukumu yake ipo tu kwa Allah. Itakuwa labda nyinyi hamuijui, lakini ipo. Kusanyikeni, jadilianeni, peaneni hoja, na mkawa mna uongozi. Uongozi utasikiliza rai, hoja, dalili za watu mbalimbali, halafu utatafuta iliyokuwa ra'yun saib, utatoa maamuzi. Ukitoa maamuzi baada ya kukaa shura, hapatakuwa na makosa. Uamuzi huo utakuwa ni halali na ni lazima usikilizwe na ufanyiwe kazi. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ndiyo bora kwenu na ndiyo ta'wili ya mambo yenu, tafsiri ya mambo yenu ni hivyo. Nimenukuu hizi aya kwa sababu moja, na kwa sababu hiyo ninapenda kushare na nyinyi ufahamu tupate faida kijamii. Hapa kwetu Zanzibar sisi tunaambiwa ni Waislamu 90%, 10% ndo watu wa dini nyingine. 90% ya Waislamu haiujali Uislamu, haiishi Kiislamu, haina hata kiongozi anayeheshimiwa na kutiiwa amri zake, jambo ambalo Muumba hakulitaka. Na kama tunafanya hivi, ina maana kila mtu anafanya lile analoona yeye sawa. Hakuna nidhamu ya utekelezaji wa maagizo, kama ni amri au makatazo, targhib, tarhib, hazina usimamizi mzuri kwenye jamii. Tukimalizia maisha yetu kwenye utaratibu huu, kila mtu ambaye siku zake zimeisha, tunaondoka vibaya. Utaishi Muislamu, lakini siku unamaliza muda wako, roho inachukuliwa. Wenye kuchukua roho wanasema kalla lama yaqdhi ma amara, huyu mtu sijui Muislamu wa aina gani, anaondoka yale aliyoamrishwa hajatekeleza bado, kaondoka na failure, hakufaulu, kafeli. Kalla, sivyo kabisa alivyoishi. Lama yaqdi ma amarahu, hajatekeleza yale ambayo Mola wake kamuamrisha. Sasa hii ni hasara. Ulijitahidi kuingia sokoni na ukawa una shauku ya kuitaka ile bidhaa, lakini umeshindwa bei, hukuuziwa, unaondoka umeharibu. Jamii yetu hii ya 90% Waislamu ina makundi yasiyofahamiana. Huyu akifanya hichi, huyu mwenzake anamlani, anampeleka motoni. Khatibu huyu akisimama hapa kutoa hutuba, kajitahidi mwenyewe kupanga, ananasihi ndugu zake. Khatibu wa msikiti mwingine anaradi hutuba ya mwenziwe Ijumaa ijayo. Sasa aliyepatia hajulikanwi na mwenye makosa hajulikanwi. Na yule ambaye kasimama kwenye ile njia aliyosimama Mtume, aliyosema au alivyoambiwa na Mola wake, qul, sema ewe Mtume, hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Njia yangu mimi ni hii. This is the way I live. Ninavyoishi mimi ni hivi. Sasa mimi hii njia ambayo ninapita nawalingania na wengine waje tupite pamoja. Hii njia ina lengo, kuna mahala tunaenda. Ad'u ila Allahi, nawalingania watu waelekee kwa Allah, Mola wao aliyeumba. Waondoke hapa wakiwa wana radhi zake, waende peponi. Na sisemi maneno kutoka kichwani mwangu au kwa mapendekezo yangu. Ala basiratin, nina hoja na dalili. Ninayoyasema nimeagizwa, nina hoja na nina dalili. Hoja na dalili hizi natumia mimi kuangazia watu kwenye njia ninayowaitia. Ana wa mani tabaani, mimi na wale wanaonifuata mimi kupita njia hii watakuwa wanaenda ninavyoenda mimi. Wa subhanallahi, Allah ametakasika, hana makosa. Wama ana minal mushrikin, na mimi ninayewalingania watu kuelekea kwa Allah simo katika wanaomshirikisha Allah. Sasa mitume wote waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamekuja kulingania jambo moja. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Allah anasema tumeteua kwenye kila umma mtume au mjumbe awafikishie ndugu zake au watu wake ujumbe wetu. Ani'budullaha, kila mtume anawaambia watu wake, jamani, muabudieni Allah, wajtanibu taghuta, acheni hivi vitu vya kupanga nyinyi wenyewe au mnavyopangiwa na viumbe wenzenu, fateni vya Muumba, acheni vilivyopangwa na viumbe. Faminhum man hada Allah, anapokuja mtume aliyetumwa kutoka kwa Allah akaufikisha ujumbe aliotumwa kwa watu, watu hugawika makundi mawili makubwa. Faminhum man hada Allah, wamo katika jamii husika ambao Allah huwapa hidaya, wanaongoka. Allah atujalie na sisi tu ni miongoni mwa hao. Wa minhum, na wengine katika hiyo jamii, man haqqat alaihi dalala, wako ambao upotofu unawathibitikia, wanapigwa chapa kwamba hawa wamepotea, walichofanya sicho, mwenendo waliokwenda sio sawa, na matokeo yao wanamaliza muda wameharibu, wanaenda pabaya. Kwa hiyo mitume wametumwa na sisi tumeletewa mtume. Mitume wamepewa mwongozo, hawakutoa vichwani mwao, na mtume wetu kapewa mwongozo. Kipo kitabu tunakisoma cha mwongozo wetu, lakini kwa nini hatunufaiki na vitu hivi viwili? Anasema msemaji mmoja kuusikitikia umma wa Kiislamu, anasema wana nini Waislamu? Wana nuru mbili. Anasema fihim nurani ma balu lumma ma balu hadhihi lumma, umma huu umepatwa na nini? Biaidihim nurani, mikononi mwao wana nuru mbili, dhikrun wa sunna, wana Qur'ani na wanao mwenendo mzima wa maisha aliyoishi nao mtume. Wanajua mtume kawatoa watu wapi, kawasimamia vipi, kawaelekeza wapi. Kwa hiyo Qur'ani wanayo, mwenendo wa mtume, uongozi wake upo. Fama baluhum kay yaishu fi dhulumati, umma huu umefikwa na nini mpaka ukawa unaishi kwenye viza? Na kama wewe unaenda kizani utapotea, hufiki unakokwenda. Nuru mbili zipo, kitabu na sunna. Alafu watu wenye kitabu cha mwongozo hakina makosa, wanacho, wanao usimamizi mzuri, yani method ya usimamizi wa mtume ipo. Halafu umma utapoteaje? Kwa hiyo tunaishi bila ya kufuata mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaishi bila ya kutabikisha, yani kutia katika matendo muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallama.
Aliyowatoa watu kwenye ujahil akawapeleka kwenye nuru ya imani, akawatoa watu kwenye upotofu akawapeleka kwenye uongofu. Sisi ndo tunatoka kwenye nuru tunaenda kwenye viza. Bidhaa tutaikosa hii. Sasa sijui nini tufanye na sijui tuanze anze vipi mpaka tuweze kubadilisha taswira ya hii jamii ya Waislamu wakaishi Kiislamu. Lakini cha kufanya, kuna mmoja katika wanawavyuoni kasema haliwezi kufanikiwa jambo la umma huu wa Kiislamu ila kwa kupita njia ile ile ambayo alipita Mtume mwanzo. Alipokuja akakuta watu kwenye viza, yeye ndo akatengeneza utaratibu, akawatoa vizani, akawaleta kwenye nuru. Walikuwa hawaelewani, kawapatanisha mpaka wakawa kama ndugu waliozaliwa pamoja, wanafiana uchungu, wanapendana. Akaweza kuwaachisha walioyazoea, akawashibisha hichi kipya ambacho hawajakizoea, wakakipenda na wakaishi nacho mpaka wakafa. Mpaka leo wakitajwa majina yao tunasema radhiallahu anhum. Naona muda wa adhana tayari. Miongozo mingi ipo ya kutusaidia tuanze anze wapi na tufanye nini. Ipo kwenye kitabu chenyewe cha mwongozo cha Qur'an, na ipo kwenye hadithi ambayo ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mifano tunayo ya implementation ya maagizo ya Qur'ani na mwendo wa Mtume kwa kupitia masahaba waongofu ambao ndo tunawaita salafu saleh, watu ambao ndio krimu walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndio waliotuonyesha kwamba hata kama baada ya kuondoka Mtume uwezekano wa Waislamu kujiendesha, kujiongoza wenyewe upo. Kwa sababu ya muda nimalizie tu. Qur'ani inatuambia waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lazima wawepo watu miongoni mwenu, sio wote, lakini wasikosekane watu miongoni mwenu, wale ambao ni wa kweli. Na tutawajuaje? Tumenukuliwa aya hapa kwamba pana mitihani ya Allah hupita. Ikipita hiyo mitihani ya Allah inawajulisha watu wengine, huyu ana msimamo wa dhati na huyu hana msimamo wa dhati, huyu yuko kwelini, huyu anatudanganya. Kwa hiyo wale ambao wamesimama juu ya njia wanaelekea kunakohusika na wanawaita wengine twendeni huku kwa dalili, wale ndo wanafaa tukawashikilia, tukawang'ang'ania, wakasimamia zoezi hilo. Waltakum minkum ummatun, lazima wawepo kati yenu watu yaduuna ila alkhairi, watakaovishwa jukumu, jamii iwakubali na iwatambue na iwasaidie kuwalingania wengine kwenye kheri, na kheri ya hapo ni dini ya Allah. Hii dini inahitaji isimamiwe kwa sababu ina maadui wanaipiga vita, na ndo kama tulivyoona practically hata maisha ya mtume mwenyewe huyo aliyetumwa na Allah ni vita, kwa sababu watu hawakuitaka dini yake na walikuwa wanatamani waitoweshe wakati wowote. Kwa hiyo ni suala la watu kufanya azma ya makusudi kulisimamia hili jambo. Jamii yetu inayumba na inaenda pabaya. Sasa hivi imekuwa si aibu sana kupita watoto wari, sijui baba zao wako wapi na mama zao wako wapi, kwenye magari ya wazi wanapiga ngoma na wanakata viuno, wako nusu uchi.
Sisi tunapita tunawaangalia tu watoto wazuri wanamwaga razi njiani, Waislamu sio makafiri. Zamani mtu kujichukulia mimba yake mwenyewe ilikuwa adimu hapa kwetu, lakini sasa hivi ni fesheni, kila mtu ana watoto wake mwenyewe, hawana baba kanuni. Na dini imetuambia tusikaribie zinaa. Sasa imekuwa ni jambo la mazoea la kawaida, ndo mila. Tunaharibikiwa. Zamani mpaka hii miaka ya 80 hapa karibuni karibuni, Radio Zanzibar ilikuwa inatoa matangazo ya kupotelewa. Mtu kapoteza kitu chake, anayekiokota anajua si haki yake, anafanya juhudi inamugharimu kumtafuta mwenyewe. Ilikuwa ndo mila ya watu wa hapa. Sasa hivi hivyo vitu vyote vimepotea. Zamani tulikuwa wakarimu sana. Kuna usafiri, huwezi kumkuta mwenzio anaenda kwa mguu hata kama humjui. Wewe unatokea Makunduchi, umemkuta mtu Kibele hapo, anakuja zake huku kwa mguu, porini hakuna nyumba. Vipi bwana, unaenda wapi? Nakwenda mjini, nimekosa gari. Unamchukua. Tulivyojengewa sasa hivi mazingira, humchukui mtu, humpi lifti mtu. Mtu ana shida akiomba msaada hapewi, kwa sababu imekuwa ni dili sasa hivi, matapeli wengi. Najua udhaifu wa Waislamu, mimi hapa nikipata misikiti yangu mitano naondoka na mshiko mzuri. Sasa haaminiwi yoyote, hata yule mwenye shida haaminiwi. Ni kwa sababu jamii haina usimamizi. Sasa lazima tuwe na pa kuanzia, tuwe na watu tutakao wakubali wabebe hii dhamana ya kupanga utaratibu wa kuisimamia jamii pana kimaadili. Au tunawaita wenzetu watu wa dini nyingine, mbona wana mfumo mzuri kwenye dini yao? Sijui kuna ngazi ya nini, sijui parokia, sijui na nini na nini na vitu vingine, kuanzia chini mpaka kufika juu, wamejipanga vizuri. Sasa na sisi sio kosa kwenye dini tukawa na huo mfumo wa usimamizi wa jamii yetu, tukapunguza uhalifu, malalamiko ya watu ambao hata wakiaminiwa kwenye ajira si waaminifu, wezi wengi. Yaani mpaka rais wetu wa hapa analalamika kuibiwa na watu ambao majority ni Waislamu. Inakuwaje Muislamu aone raha kuiba? Si utamaduni wetu. Kwa hiyo tujue tunaharibikiwa, lazima tujue wapi pa kuanza, kama hii aya inavyosema, waltakum minkum ummatun, lazima wawepo watu miongoni mwenu, na sio watu tu wa kusukuma sukuma, ni watu tutakaojiridhisha ni wa kweli. Yad'una ila alkhair, wawe na jukumu la kulingania kheri, yani kuiangalia dini itastawi vipi kwenye maisha ya watu wenye hiyo dini. Hawalazimishwi watu wa dini nyingine kusilimu, la ikraha fi dini, lakini waliomo kwenye dini lazima wasimamiwe. Wayamuruna bil ma'rufi, watu hao waamrishe yale yanayotakiwa mema, wayanhauna anil munkar, na wayakataze yasiyotakiwa ambayo ni maovu. Wa ulaika humul muflihun, watu watakaoishi hivyo ndio watakaofanikiwa. Kwa hiyo sasa sisi kwa sababu hatuna hicho kitu, mafanikio kwetu yatakuwa ni ndoto. Kutokana na muda na kwa mujibu wa niliyoyazungumza, nafikiri nimefahamika. Naomba niishie hapa nisiendelee, lakini tujue kama Waislamu, wasifu wa Uislamu wetu hapa kwetu ni mbovu, mbaya. Tunapaswa kukaa, kutafakari na kutafuta njia vipi tutatengeneza wasifu wetu ili tubadilishe mwenendo wa jamii yetu ukae katika hali ambayo itakuwa ina tija. Tupate watu waaminifu, waadilifu, wa kweli, ili maisha yetu ya duniani yawe mazuri, na tukimaliza maisha ya hapa tunakokwenda tuwe ni watu tuliofanikiwa biidhnillah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najina minadh dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.